Na ushuhuda.
Muniombee.
Umetuchezea karata.
Hii serikali iko hapa mbele.
Inaonekana ya kwamba ameteua marafiki zake.
Ministry of Interior National Administration,
wale walimsaidia katika kampeni iliyopita.
Professor Kithure Kindiki.
Kufanya marekebisho.
Lakini mtaniombea.
The entire Kenya Kwanza administration led by Mr. Ruto
Mnasema niunde serikali ingine.
must vacate power.
I have started the process.
What we demand and what I personally think is ready to happen is that
Come 2027 tunanyang'anya wazazi wetu vitambulisho wote.
Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir.
Hakuna kuvote. Gen Z ndio watachukulia and Gen Z will be the one to vote.
I nominate the following first batch.
We shall not participate in or support the proposed Kenya Kwanza-led broad-based government of national unity.
Ministry of Defense, Aden Barre Duale.
This is a betrayal of the Kenyan people, particularly Gen Z.
Ministry of Lands, Public Works, Housing and Urban Development, Alice Wahome.
Hizo ministry zote ma PSs waende nyumbani.
Ministry of Environment, Climate Change and Forestry, Roselinda Soipan Tuya.
President amenikonfirmia kuwa hii document haiheshimu na hana nia ya kuiheshimu na hata waiheshimu.
And millennials were paid the ultimate price to rid this country of the disastrous Kenya Kwanza regime.
Kuweka Kindiki back to the ministry, kuweka Duale back to the ministry.
Their harsh taxes, finance bills 2023-2024, corruption, tribalism, unemployment, and the continued high cost of living.
No, it was just like a weekend break.
As long as the Kenya Kwanza regime
It's just like an off. If he is returning the same people
remain in place, absolutely nothing will change. A cabinet reorganization and changing of office holders will only be cosmetic.
Mawaziri unawapea kazi alafu wanaenda kulala, hatutaki sisi.
We shall not be party to that decision.
Hiyo sisi tunakataa kabisa.
They will actually only be joining in their individual capacities.
The call that Ruto must go is not an idle call, it's a call whose time has come.
Kama Gen Z tulikuwa tumekataa makabinet wenye ameleta tena ndani.
It's a call whose time has come. Mr. Ruto told us that criminals were on the streets. He has not produced a single criminal. You cannot be told lies every day.
Sijui Kindiki, sijui Duale, au tulikuwa tumewakataa.
I am demanding that President Ruto vacates office as the most only honorable thing to do. He's unable to balance our budget.
The moment tena amewaleta ndani, ina maana kwamba yeye hakuwa amesikia ile kitu yenye tulikuwa tunalilia.
And the call that President Ruto must go is a call that must be applied.
Aweke watu tofauti na hao wenye ameweka.
And as they say, a fish begins rotting with the head.
Tulikuwa tumesema not reshuffling, dissolving. But as it stands now, that is reshuffling.
And the president cannot continue sitting in power when the children have died.
We will always side and stand with the people of Kenya.
Watakaonisaidia kutimiza ahadi ambazo tuliwekeana mimi na nyinyi.
You should go back to the drawing board, do the right thing for the Gen Zs.
Ndio nipange vizuri na Mungu anisaidie, ndio Kenya iunganike.
Tumeona umerudisha most of them wenye walikuwa.
Ndio nipange kabisa nipate wafanyikazi.
Mr. President, ile kitu unafanyaga makosa ni kuahidi na kutotimiza.
Hii serikali iko hapa mbele. Muniombee.
Kama angekuwa anatumia mawazo ambayo iko very free, hangerudisha.
Kwa sababu tunataka kutransform taifa letu la Kenya.
Anyway, sawa, tupatane Tuesday.
There's no room for all these things we are doing here, and we start off with a new slate.
Hatuwezi kuendelea kuwa ni nchi.